Mheshimiwa Mpina, jiandae Mheshimiwa Mkumbo, jiandae Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud.
Mheshimiwa Mwenyekiti, asante kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023-2024 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya mwaka 2023-2024. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nipongeze serikali kwa hatua iliyofikia katika ujenzi wa bwawa la Kidunda ambako sasa wamepata mkandarasi. Sasa tunaenda kupata majawabu ya tatizo la maji katika mkoa wa Pwani, Morogoro pamoja na Dar es Salaam. Lakini wahakikishe kwamba ule mradi wa Ziwa Victoria pia wa mkoa wa Simiyu ambao karibia wilaya zote za Busega, Bariadi, Itilima, Maswa, Meatu zote zinahusika na huu mradi na wananchi wanausubiri kwa hamu. Wananchi wa jimbo langu la Kisesa wanausubiri kwa hamu sana mradi huu kumaliza tatizo la maji, maji ya kunywa, maji ya mifugo, maji ya kilimo, maji ya shughuli mbalimbali zingine za kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika swala la skimu za umwagiliaji, wizara inayohusika isisahau kwamba hata huko Simiyu na hata huko Kisesa kuna maeneo mazuri tu kwa ajili ya shughuli ya kilimo cha umwagiliaji. Hata pamba inawezekana kufanyiwa skimu za umwagiliaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala ili tuweze kuwa na mipango mizuri na tuweze kupiga hatua za maendeleo, tunahitaji sana uwekezaji mkubwa kwenye eneo la utafiti. Tunataka tupeleke fedha nyingi COSTECH, peleke fedha nyingi TARIRI, peleke fedha nyingi TARI, peleke fedha nyingi TAFIRI, peleke fedha nyingi TAWIRI ili tuweze kupata majawabu ya maendeleo yetu kwa wakati. Mpango huu usisahau kutenga fedha za daraja la Mwamuge kule jimboni kwangu kule mpakani mwa Meatu na Maswa. Ni daraja la muda mrefu na limeahidiwa na serikali, lakini daraja la Mtosanga ambalo ni Sanjo ambao ni mpakani wa Itilima na Meatu nalo ni daraja la muda mrefu sana. Kwa hiyo wizara inayohusika itenge fedha kwa ajili ya hilo daraja. Lakini kuna daraja la Mwabuzo mpakani mwa Meatu na Igunga na Kishapu. Hili daraja nalo litengewe fedha ili kuweza kupiga hatua za maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunashukuru sana na wenzangu wamezungumza hapa, serikali imepiga hatua kubwa sana katika kutafuta masoko ya mazao yetu, na huu ndio uelekeo tunaoutaka. Mazao ya korosho, parachichi, pamba, mpunga. Kwa kweli katika hili eneo tunaishukuru sana serikali kwa sababu wananchi wetu watakapofanya uzalishaji kwa wingi wanapata soko la uhakika. Na hili tunaendelea kumpongeza sana Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri anayoifanya ya kuifungua nchi yetu na kutafuta masoko makubwa Tanzania, kuitafutia nchi yetu masoko makubwa ili kuiunganisha na dunia, wakulima wetu waweze kulima na kuuza, waweze kuzalisha na kuuza mazao ya samaki, mazao ya mabondo. Tumeona mikataba ya mazao ya mabondo, tumeona mikataba ya samaki na mikataba mingine ambayo makubaliano ya masoko mapya. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mradi wa kufua umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, mpango umezungumza na kamati imezungumza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kwenye bunge lako nilipendekeza kwamba iundwe kamati teule ya bunge ili kufuatilia ukweli juu ya jambo hili, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tukiletewa taarifa ambazo zina mkanganyiko. Na leo hii kamati ya bajeti imeenda kuthibitisha hilo kwamba taarifa zenye mkanganyiko zimewasilishwa. Mpaka sasa hivi mkataba baina ya TANESCO na Arab Contractors haujulikani kwamba utaisha, huo muda ulioongezwa ni muda gani. TANESCO anasema ni mwaka mmoja, wameongeza miezi 12, manake kufikia tarehe 15 kufikia tarehe 15 Juni 2023 mradi huu utamalizika. Lakini contractor pamoja na wizara na hapa bungeni tumeambiwa huu mradi utaisha Julai mwaka 2024, miaka miwili kwa maana ya miezi 24. Sasa bunge lako lishike taarifa gani ya kufanyia kazi juu ya hili jambo? Lakini kamati imeeleza kwamba mkataba huu umeongezwa bila sababu za msingi. Mkataba wa bwawa la Mwalimu Nyerere baina ya contractor umeongezwa bila sababu za msingi na bila kufanya tathmini, bila kubaini gharama za ongezeko, lakini pia na gharama hizo za ongezeko za muda zitabebwa na nani? Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekuwa tukiyauliza haya, lakini mara inaelezwa kwamba wako kwenye mvutano. Hivi wanavutana jambo gani? Mradi umeshafikia 75%, mnavutana nini? Ni hatari sana kwa mradi uliofikia hatua hiyo halafu mkaingia kwenye mvutano.
Lakini tumeuliza hapa mara nyingi hatuelezwi, na kamati nayo imelalamika. Mkataba wetu unasema lazima walipe CSR bilioni 260, 4% ya mkataba. Mpaka sasa hivi tunaendelea kuwalipa hawa zaidi ya 70% sasa, lakini hizi fedha zikatwi na maelezo hayatolewi. Tatizo ni nini? La pili, kamati zote zimeshasema, ya nishati, ya budget, zimeshasema kwamba sababu za ucheleweshaji zimesababishwa na mkandarasi mwenyewe kwa uzembe wake. Sasa kama sababu ni hizo, mkataba wetu unasema ucheleweshaji wa uzembe ni 10% ya thamani ya mradi. 10% ya trilioni 6.5 ni bilioni 650. Anachelewesha kwa miaka miwili ambayo ni trilioni 1.3. Hizi fedha mbona haziombwi? Hakuna mahala popote ambako wizara utaiona hata hapa bungeni ikizungumza kwamba tumeenda kumchaji hizo fedha. Hakuna, hatuelezwi. Na zaidi wizara imekuja hapa inamtetea mkandarasi, unajua zilikuwa ni sababu za uviko 19, lakini kamati zote zimeshakataa kwamba sababu sio uviko, huu ni uzembe wa mkandarasi. Kwa nini huyu mkandarasi anabebwa kwa kiwango hicho? Sababu za kubebwa huyu mkandarasi nini? Na sasa hivi kama tumefikia malipo 70%, hizi fedha tutakuja kuzirecover na nini? Tunamdai trilioni 1.3 kwa ucheleweshaji wa mwaka mzima, tunamdai bilioni 260 kwa ucheleweshaji wa miaka miwili, tunamdai bilioni 260 CSR. Hizi fedha hazijalipwa. Mheshimiwa Spika, mimi napendekeza seriously kabisa kwamba hili jambo kama serikali kila leo imekuwa ikipiga danadana kulifanya, basi iundwe kamati teule ya bunge tuende tukaujue ukweli. Lakini la pili, bunge liagize Wizara ya Nishati ikazidai zile fedha trilioni 1.56 tunazihitaji kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni la taifa. Deni la taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, deni la taifa, takwimu zinaonyesha hapa kutoka April 2021 na kufikia Aprili 2022 deni la taifa limeongezeka kwa trilioni 8.7. Hili ni ongezeko la asilimia 14.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ongezeko linaongezekaje kwa kiwango hicho wakati deni wakati huo tuliservice kwa trilioni 7.2? Maana yake serikali katika kipindi hicho imekopa trilioni 15.92. Hapa bungeni tuliruhusu serikali ikakope trilioni 10.5. Kwa nini serikali imeenda kukopa zaidi ya kiwango kilichoruhusiwa na bunge? Na kama miradi iliyoidhinishwa na bunge hapa kwa kasma ya kiwango kilichoruhusiwa kwenda kukopwa pamoja na matumizi ya ndani, mapato ya ndani, hizi fedha za ziada zilizokopwa na serikali zilienda kutekeleza miradi gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ukiangalia trend ya ongezeko la deni la taifa, deni la taifa lilikuwa linaongezeka kwa 7% mwaka 2019 2020, lakini ilipofika mwaka 2020 2021 deni la taifa likaongezeka kwa wastani wa asilimia 13.7, na mwaka 2021 2022 limeongezeka kwa asilimia 11. Ongezeko hili ni karibia mara mbili. Sasa tumefikaje hapa, Mheshimiwa Spika? Na bahati mbaya sana niliuliza kipindi cha bajeti hili jambo sikupewa majibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, ongezeko hili la deni la taifa linaongezeka kwa spidi kubwa. Uwezo wetu wa kukusanya mapato kwa pato la taifa ni asilimia 14.4, 11.4. Nchi jirani ya wenzetu wa Kenya ni asilimia 13.7, lakini wa Rwanda wenyewe, nchi ya Rwanda ni asilimia 15.9. Madeni haya tumefikia hapa. Mheshimiwa Spika, CAG afanye uchunguzi wa hili eneo, lakini na serikali itoe maelezo ya kina kuhusu jambo hili.
Asante, asante, asante. Kengele ya pili.